Akiwa Kigoma mwenzake yuko Mwanza, akiwa Shinyanga mwenzake. Wanawake hawa, kwa heshima na taadhima, Mama Anna Elisha Mghwira, mgombea urais kupitia ACT Wazalendo. Watanzania wana hamu ya kukusikia. Kwa niaba ya wagombea wenzako wote, ninakuomba ujiongee kipaza sauti ili waisikie sauti yako. Karibu sana.
Mgombea urais wa ACT Wazalendo Mama Anna Mghwira.
Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu, Spika wa Bunge, Rais mteule, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nina heshima kubwa kusimama mbele yenu kukubali matokeo ya uchaguzi ambao umepita, ambao umempitisha ndugu yetu John Pombe Magufuli kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huu wagombea karibu wote wa vyama vyote tuliosimama tumezungumza sana jambo la mabadiliko. Ninaamini hii ndio hoja ya msingi ya kila Mtanzania kwamba miaka 54 baada ya uhuru tunahitaji kuona mabadiliko. Ninaamini ya kwamba Rais mteule ndugu John Pombe Magufuli atasimamia matamanio haya ya Tanzania inayotaka kubadilika. Badiliko la kwanza ambalo ninaliona kubwa na la msingi kabisa, tunataka katiba mpya. Tunataka katiba inayotokana na maoni ya wananchi ili itupe uhalali wa mabadiliko mengine tunayotaka kuyaona. Jambo la pili kabisa la msingi, tunahitaji kuona umoja wa kitaifa. Tunahitaji kuona usawa kati ya wanaume na wanawake. Tunahitaji kuona mabadiliko makubwa sana hasa hasa katika usimamizi wa shughuli za serikali. Tunahitaji pia kuona mabadiliko makubwa katika mfumo wa uchumi. Nchi yetu ni tajiri, sote tunakubali, lakini sisi tumekubali kuendelea kujiita maskini. Ninataka kuamini kwamba mkusanyiko huu unashuhudia kwamba nchi yetu sio maskini, wala sisi sio maskini wa hali wala wa mali wala wa fikra. Tunahitaji kuungana pamoja kama taifa, kulitetea taifa letu, kuirejesha fahari ya Tanzania. Tanzania tuliwahi kuwa na fahari. Ninamuomba sana Rais mteule ahakikishe kwamba fahari ya Tanzania inaendelea, inalindwa, inadumishwa. Jambo la mwisho, kupitia chama changu cha ACT Wazalendo, napenda kuwashukuru sana chama changu kwa pekee kabisa kwa kunipitisha na kuniamini kusimama kama mgombea urais kwa kipindi hiki, na nikasimamia vizuri sana ilani yetu. Ninaamini pia Watanzania wengi wameielewa ilani ya ACT Wazalendo, na nimekuja nayo hapa, nataka kumkabidhi Rais mteule ili katika usimamizi wake wa shughuli za umma tuweze kuona ile sura ambayo sisi ACT Wazalendo tunafikiri ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Pamoja na ilani hii, sisi tulipitisha pia ilani zingine, kwa mfano ilani ya mtandao wa jinsia na haki za wanawake. Tulipitisha pia ilani ya vijana kuhusiana na elimu ya uzazi wa mpango. Tulipitisha pia ilani zingine za mashirika yasiyo ya kiserikali. Ninamuomba pamoja na mambo mengine yote asisahau kwamba jumuiya ya Kitanzania ni pamoja na hizi jumuiya zingine, na zenyewe zinahitaji kutambuliwa na kupewa hadhi zinazostahili. Asanteni sana kwa kutusikiliza asubuhi ya leo.
Na ninaomba sana kwamba kutoka sasa umoja wa kitaifa uwe ndio lengo letu, ukiongozwa na katiba mpya ambayo tutaipata chini ya uongozi huu. Asante sana.
Jamani, tumshangilie mama. Mama ni mlezi, anakabidhi ilani ya chama chake kwa rais mteule. Hiyo ndio Tanzania tunayoifahamu. Huo ndio utamaduni wa Watanzania. Siasa zimekwisha, sasa kazi tu.